Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa Virabondo TV, hapa tunakwenda kukuletea taarifa za habari. Hapa ni ndani ya Virabondo TV. Ya kichwa cha habari leo tunakwenda kukutangazia ndugu msikilizaji ya kwamba kamanda wa polisi aitwaye kwa jina la Muyoboke Jean Eric leo amekimbia jeshi la polisi na kwenda kujiunga na wanamgambo wa Gomino ili kwenda kukaa nao porini, na wamemweka yeye kuwa kama mtu atakwenda kumgomboa bwana marehemu Makanika. Ya huyu kamanda wa polisi alikuwa akitumikia katika district ya Minembwe, kwa jina anaitwa Muyoboke Jean Eric. Kwa hiyo hivi amekwenda porini kwenda kujiunga na jeshi la Gomino. Na sasa hivi Minembwe kuna maandamano, wana Minembwe wameandamana na wanalia sana, wanasema kwa nini kamanda huyo amejitoa katika jeshi la polisi na kwenda kwa kuungana na Gomino, kwa sababu baadhi yao kuna watu wale ambao wanasema kwamba wao wamekaa miaka mingi na wengine wamezaliwa hapo Kongo, hawana matatizo na Wakongomani, lakini kufatana na hizo siasa ambazo wanakwenda kuingizwa ndo hizo zinakuwa zinawasababishia kunakuwa watu ambao wanakufa na wao hawajui chochote na hawafaidiki chochote. Kwa hiyo ndo hivyo, taarifa hizo ziwafikie huko na mpite mna zichukulia fresh. Nendeni huko, watu ambao wako Minembwe, nendeni mkachunguze, mtahakikisha na mtaona ni ukweli ya kwamba bwana Muyoboke ameondoka, ametoroka, hayuko tena kwenye jeshi la polisi, amekwenda kuungana na hao wanamgambo wa Gomino, hilo jeshi la bwana Azarias Ruberwa. Ya Sud Kivu. Sud Kivu kumetokea mapigano tariki 18 mwezi wa pili mwaka 2020 ya katika kijiji cha, tukisema katika lugha ya Kibembe inaitwa Ibomba, lakini tukienda katika Kiswahili inaitwa Kibumba. Ya kulikuwa vita ambayo imepiganwa hapo, ilikuwa ni coalition FARDC walikuwa wamejichanga na Gomino na kwenda kuvamia ngome la Maimai la bwana Jenerali Yakutumba, na walivyokwenda kuvamia ngome hilo hapo Paibumba ama Kibumba, ni hiyo Kibumba iko katika groupement ya Basimnyaka Sud, secteur de Lulenge, iko katika territoire ya Fizi. Ya kipindi walikwenda kuvamia hilo jeshi la Maimai, ya mapambano yalikuwa makubwa sana, na katika hayo mapambano katika jeshi la Kongo na hao wanamgambo wa Gomino kumekufa watu 32 na wamechukuliwa mateka wawili na wengine kujeruhiwa. Lakini katika jeshi la Maimai kumekufa watu wawili na watatu kujeruhiwa. Kwa hiyo inaonekana jeshi la Kongo sasa hivi FARDC na Gomino wanakuaga wanatumika pamoja, kwa sababu kipindi waliuawa walikwenda kuta na wanajeshi wa Kongo nao wameuawa. Kwa hiyo ndio hivi. Na hapa ni tunakwenda tulituma nani huko, wanahabari wetu na wanaharakati walikuwa wamekwenda kuchunguza gisi gani prison de Luwezi. Kwa hiyo huko hao watu ambao wamefungwa katika hiyo prison wako na afya mbaya sana, kwa sababu hawakuli, hawana sehemu ya kulala, hawana matibabu. Kwa hiyo ukiwaona watu wako katika sante yenye iko mediocre sana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana mtazamaji na msikilizaji wa Virabondo TV, hapa tutakuwa tunakwenda kujuza mengi ambayo yanajitokeza. Uitizame prison ya DRC, hiyo prison de Luwezi gisi gani ilivyo. Tizama hali ya wafungwa gisi wako, awali hawapewi chochote, manake ni kuteseka. Sasa hapo ndo kumekwenda huyo waziri amepeleka kiwango kidogo cha pesa ili wawe wana wasaidiza hao wanani, wao wanawapikia hata chakula na wao wanawafanyia hata waganga wanakuja kuwatunza kipindi mtu anaugua akiwa ndani ya prison ama akiwa nani gerezani ama akiwa huko jela. Ni hali ambayo inayosikitisha sana. Tizama hata choo gisi ilivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo taarifa ya habari zetu kutokea hapa ndani ya Virabondo TV. Muyoboke Jean Eric kakimbia jeshi la polisi la Kongo na kwenda kuungana Na Gomino. Endelea kufuatilia Vira Bondo.